Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, la yughayyiru ma biqaumin, habadilishi mambo yaliyomo kwa watu, hata yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka wao watakapobadilisha mambo yaliyomo katika nafsi zao. Aya muhimu sana iliyomo ndani ya Qur'an ambayo inaonyesha misingi ya mabadiliko kwa wanadamu. Ndugu zangu Waislamu, mabadiliko ni sunna ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa viumbe wake. Kila kitu kinabadilika, ima kwenda katika kheri au kwenda katika shari. Jamii yetu inabadilika, na bila shaka wote humu ndani tunakubaliana kwamba mabadiliko yanayotokea katika jamii yetu kila siku ni ishara tosha ya kuonyesha wapi tunaelekea. Maadili yanazidi kuporomoka kila kukicha, kuanzia ngazi ya mtu binafsi, ngazi ya familia, ngazi ya jamii, ngazi ya taifa. Mabadiliko haya yanatokea katika ngazi zote hizo. Wote tunalalamika na kila mmoja wetu anamnyooshea mwingine kwamba yeye ndiyo sababu ya mabadiliko hayo, yeye ndiyo sababu ya maharibiko hayo. Khutba yangu ya leo inakusudia kutuzindua ndugu zangu Waislamu, ili tufahamu kwamba sisi wote ni masul juu ya haya mabadiliko tunayoyaona, na kama tunabidi tunyoshane vidole, kila mmoja ajinyoshee kidole kwanza yeye mwenyewe katika haya mabadiliko. Nani mhusika wa mabadiliko hayo? Ili kuweza kujibu swali hili, ni lazima kila mmoja wetu ajiulize yeye ni nani. Akijitambua yeye ni nani, ataelewa nafasi yake katika mabadiliko haya. Je, nafasi yake ni chanya au nafasi yake ni hasi? Ndugu zangu Waislamu, unapojiuliza au tunapokuuliza wewe ni nani, ambaye ndiyo maudhui ya hotuba yetu ya leo, hatukusudii jina lako, mimi ni fulani ibnu fulani. Hatukusudii kabila lako na sehemu uliyotoka. Hatukusudii uraia wako. Hatukusudii cheo chako na nafasi yako. Wala hatukusudii wewe ni nani kama unavyozungumzwa na watu wengine, bali wewe ni nani kama unavyojitathmini wewe mwenyewe. Kwa hiyo tunaposema wewe ni nani, mimi mzungumzaji na ndugu zangu Waislamu ambao mmehudhuria katika khutba ya Ijumaa na wale ambao wanatufuatilia live katika vyombo vya habari, kila mmoja kwa ikhlas kabisa, kwa ukweli kabisa ajiulize swali hili, yeye ni nani? Na atakapotoa jibu la ukweli atakuwa ni sehemu ya suluhisho la haya matatizo ambayo tunayazungumza. Ndugu zangu Waislamu, swali hili ni jepesi sana, lakini watu wengi huwa tunalikwepa kujiuliza kwa sababu tunakwepa majibu yake, tunayafahamu. Kwa hiyo kujiuliza inakuwa ni gumu kwa sababu hutaki kupata majibu ambayo yatakuonyesha uhalisia wako wewe. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an anatuzindua kwa kusema na kutuambia na kututhibitishia. Anasema, wa fi anfusikum afala tubsirun, enyi wanadamu, je, katika nafsi zenu hamziangalii kwa uoni wa ndani kabisa? Nafsi yako huiangalii kwa maana ya kujitathmini, kujijua, kujitambua, ili unapoulizwa wewe ni nani uwe jibu hilo unalo kwamba wewe ni nani. Wa fi anfusikum afala tubsirun.
Kwa nini msiangalie katika nafsi zenu? Ndugu zangu, mwenye jibu zuri sana la swali la wewe ni nani ni wewe mwenyewe. Hakuna anayeweza kujua na kukufahamu wewe kuliko unavyojifahamu wewe mwenyewe. Wazazi wako wanaweza kuwa hawakujui kuliko unavyojijua wewe. Watoto wako wanaweza kuwa hawakujui kuliko unavyojijua wewe. Mke wako, kwa wanawake waume zao, wanaweza kuwa hawawajui kuliko wanavyojijua wenyewe. Hii ni kaida. Hakuna mtu anayejua nafsi yako kuliko unavyojijua wewe mwenyewe. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingine muhimu vile vile anasema, balil insanu ala nafsihi basira, bali mwanadamu katika nafsi yake ni basira. Basira ni ule uoni wa ndani kabisa, anafahamu mpaka zile details ndogo ndogo za ndani anazifahamu katika nafsi yake. Ndio maana ya basira. Walau alqa maadhira, hata kama atajitetea, atatoa nyudhuru mbalimbali, lakini atasema hizi nyudhuru na kujitetea ni kwa ajili ya watu wengine, mimi najifahamu mimi ni nani. Na huu ndio msingi wa mabadiliko, kila mmoja ajifahamu yeye ni nani. Ndugu zangu Waislamu, tusighururike na sifa za watu, wala usihuzunike na kashfa za watu, kwa sababu hakuna anayekufahamu kuliko unavyojifahamu wewe mwenyewe. Unaweza kusifiwa na watu wote, sema hakuna mtu mwema kama yule, hakuna mtu mkarimu kama yule, hakuna mtu mcha Mungu kama yule, hakuna mtu msamehevu kama yule. Watu wote kwa kusifia. Usighururike, wewe unajifahamu. Hizo sifa unapewa kwa ajili gani? Na je, ndio uko hivyo na ndio uhalisia wako? Lakini vile vile usihuzunike na kashfa za watu wanaweza wakakupa, huyu bwana muongo, huyu bwana fedhuli, huyu bwana tapeli, huyu bwana kadha na kadha, mzinifu, mshirikina. Wewe ndio unajifahamu, hizo sifa unazo. Kwa hiyo usighururike wala usihuzunike, uhalisia unao mwenyewe katika unavyojielewa wewe, si unavyofahamishwa au unavyofahamika kwa watu wengine. Unaweza kusifiwa sana, ukatukuzwa sana hadi ukafananishwa na malaika, lakini subhanallah, wewe mwenyewe ukisimama mbele ya kioo ukijiangalia, unasema kama kuna ibilisi anayetembea ardhini, huyo hapa. Unajijua kabisa. Umezini na wake wa watu wangapi? Umefitinisha watu wangapi? Umewadhulumu watu wangapi? Umesababisha mauaji ya watu wangapi? Wewe unayejiona kwenye kioo unajifahamu, lakini ukitoka nje watu wanabusu mikono yako, wanakuona mtu mwema kama malaika, lakini ukweli unaufahamu wewe mwenyewe. Bali insan ala nafsihi basira, kila mwanadamu katika nafsi yake anaielewa na ana uoni wa ndani kabisa unaohusiana na nafsi yake. Lakini unaweza ukakashifiwa sana, ukatukanwa sana, ukadhalilishwa sana, lakini wallahi ukilala unalala usingizi mzito, kwa sababu unajielewa wewe na Mwenyezi Mungu mna mahusiano mazuri. Yote yanayozungumzwa ni kashfa za maadui na mahasidi wanakutafutia kukuchafua, lakini wewe yote yanayozungumzwa huna, na una uhusiano mzuri na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unalala vizuri, unaamka vizuri, unajitambua. Kwa sababu gani? Unajifahamu nafsi yako haina sifa hizo ambazo watu wanajaribu kukupakazia. Kwa hiyo kila mmoja miongoni mwetu, ndugu zangu Waislamu, anaelewa nafsi yake. Usidanganyike na sifa wala usigururike na sifa. Ndugu zangu Waislamu, dhulma iliyopo katika jamii yetu ni nyingi sana. Ndugu wanadhulumiana katika mirathi, washirika wanadhulumiana katika biashara, mume anamdhulumu mke wake au wake zake, wanawake wanafanya khiana kwa waume zao. Almuhimu, dhulma imekithiri katika mujtamaa wetu, kibri kimekithiri, ubaguzi, ukatili, mmomonyoko wa maadili, unafiki umekithiri, fitna ndio usiseme, Umbea, vyote hivi, maadili yote haya, chanzo chake ni mimi na wewe. Chanzo chake ni mimi na wewe. Tunapotambua ukweli huu, ndio tunaweza kuleta mabadiliko katika jamii. Kwa sababu gani? Tutaanza kubadilika sisi wenyewe. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hata yughayyiru ma bi anfusihim. Mwenyezi Mungu habadilishi yaliyomo kwa watu mpaka mtu mmoja mmoja abadilishe yaliyomo katika nafsi yake. Bali insana ala nafsihi basira, na huyu mwanadamu anajitambua yaliyomo ndani ya nafsi yake. Walau alqa maadhira, hata kama atatoa nyudhuru, lakini anajielewa kwamba hizi sifa anazo. Kabla ya kumnyoshea mtu mwingine ajinyoshee yeye mwenyewe. Ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema katika Qur'an, dhahara alfasadu fil barri wal bahri, hakika ufisadi umeenea bara, baharini na nchi kavu. Bima kasabat aidi nas, ni kwa sababu ya chumo la mikono ya watu. Haitoki sehemu nyingine, ni chumo la mikono yetu sisi wenyewe. Kwa hiyo tunapozungumzia mmomonyoko wa maadili, usiwaangalie watu fulani, anza kujiangalia wewe. Una sehemu gani katika huo mmomonyoko wa maadili? Je, una suluhisho au wewe ni sehemu ya tatizo? Hapa ndo tutapata mabadiliko ya kweli, ndugu zangu Waislamu. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama atamhukumu kila mmoja peke yake, kila mmoja peke yake kwa ushahidi na uthibitisho. Hutohukumiwa katika grupu, katika chama chako, nchi yako, kikundi chako, la kila mmoja atakuja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Na Mwenyezi Mungu anasema wa kulluhum atihi yawmal qiyamati fardan, kila mmoja atakuja siku ya Kiyama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala akiwa peke yake. Sio hivyo tu, bali mashahidi watakuwa ni nafsi yako, ni mwili wako. Na Mwenyezi Mungu anasema yauma tashhadu alaihim alsinatuhum, siku ambayo ndimi zao zitatoa ushahidi dhidi yao, wa aidihim, na mikono yao itatoa ushahidi, wa arjuluhum, na miguu yao itatoa ushahidi, bima kanu yaamalun, kwa yale waliokuwa wakiyafanya katika mgongo wa ardhi. Ndugu yangu Muislamu, hatuhitaji na huhitaji kuwa na elimu kubwa sana kujitambua. Huhitaji kusoma sana. Unachohitaji ni kuwa mkweli na nafsi yako. Huhitaji kwenda madrasa, chuo, useme nataka nijitambue, nisome Qur'an na Sunna. Ili uweze kujitambua, unahitaji kuwa mkweli na nafsi yako basi.